Zote tunatakiwa tuzienzi ndoa zetu, tuzipende ndoa zetu, tu activate. Unafahamu eh? Hata betri inaishaga chaji, eh? Tuna activate kila siku, ni process ya kila siku.
Unaichaji.
Lakini sasa inapofika Valentine ni siku ya kuadhimisha na siku zote za kuadhimisha ukija kuziangalia zina kitu siku hiyo.
Adhimisha, okay.
Labda mashujaa watasema labda siku hii ndio Majimaji ilikuwa, kwa ndio tumeita siku ya Majimaji. Siku ya watoto duniani wanafanya kufuatana na ile siku ya watoto kule Sharpeville, kule Afrika Kusini.
Naweka slogan pale.
Kwa kuna kitu kilitokea. Kwa hiyo hii 14 mwezi wa pili ni kwa sababu ya ile hiyo Valentine kutoka kwa barua ile. Kwa hiyo inaakisi upendo, na ukisikia alivyosema pia mwinjilisti hapa, haikuwa sana kwenye ishu ya mapenzi yasiyo fomo, mapenzi yasiyo ethical, yasiyo na nidhamu. Ilikuwa ni kwenye mapenzi ambayo ya ndoa. Na unapozungumza ndoa unazungumza nyumba, unapozungumza nyumba unazungumza familia, unazungumza potentiality ya watoto kuja, unazungumza kuhusu jamii.
Yamehalalishwa.
Unafahamu jamii, hamna jamii bila nyumba, bila familia, inaanzia pale.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatakiwa uadhimishe. Kwa hiyo yamkini mara nyingine una mke wako au mume wako, unaweza kuwa una kiu ya kumwambia umependeza, ya kumwambia nakupenda, ya kumwambia chakula chako ni kizuri, lakini ukajikuta kwa sababu ya mazoea ufanye mara kwa mara, mara nyingine umesahau kabisa. Lakini sasa kwa sababu ni siku ya kuadhimisha, kwa sababu ni siku ya kuadhimisha, basi kumbuka hata
Basi.
Sasa.
unafahamu Waingereza wanaita rekindling. Rekindling inatokana na ile mshumaa unavowaka afu unapungua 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 kama unaisha.
Okay. Mpaka unaisha.
Kwa rekindling ni kuhakikisha moto ule unakuwa.
Unaendelea kuwaka.
Kwa hiyo hebu huisha vile vitu, huisha vile vitu vilivyopoa. Kwa sababu mapenzi nayo yako kama moto, ukiacha kuya chokoa
Chochea.
Kuyachochea moto.
chokoa yanaisha. Kwa hiyo hii ni siku ambayo hebu asikie kile kitu ambacho hajasikia.
Unausha.
Ndio maana wengine wanasema atakuja na zawadi ka rangi nyekundu.
Yeah.
Atakwambia basi hebu leo usipike. Leo twende
Leo tukale
Kale nje.
sehemu fulani, hebu twende na watoto, au leo twende. Kwa hiyo utajikuta kwa ulichokiamsha leo, utajikuta kesho huwezi kurudi definitely kwenye zero. Kesho kama utakumbuka kumbuka maki utapata aibu, atakwambia lakini juzi mbona ulinitoa leo. Kwa hiyo unakuta kidogo tunaamsha, lakini sio kitu kwamba utakachokifanya leo basi kife kesho, alafu tutakutana tena tarehe 14 mwezi wa pili.
Sawa sawa. Wanasema upendo ni pale ambapo mtu huridhika na hali hiyo, hali ulionayo, huridhika na maneno unayosema kwake, kitu unachomfanyia. Ni wataalamu ndio mnatuambia hivyo maana ya upendo. Lakini ni vitu gani ambavyo vinajenga upendo? Mchungaji, alafu tutakuja kwako Dr. Chris. Ni vitu gani ambavyo vinajenga upendo huo?
Upendo unajengwa na neno upendo kama ulivyo. That's number one. Lakini mimi nataka kusema hivi, ni kama natabiri kwamba siku ya leo ilikuwa ni siku ya kupunguza magonjwa kama ya pressure.